Jenda Mtita TV. Jenda Mtita TV. Jenda Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa JNDR Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nipo na mzee Chembela, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Si tu mwanachama, huyu ni shabiki maarufu Afrika Mashariki na Kati. Nadhani watu wengi wanamfahamu. Niko naye hapa tuzungumze mawili matatu katika yale ambayo yanaendelea hasa kuelekea mechi nne za mwisho za Young Africans, ikiwemo na watani zao wa jadi, ile dabi ambayo iliota mbawa. Mzee Chembela, kwanza heshima yako.
Mimi hilo sitaki, wenzi wote na wakatalia. Mimi mambo kuniambia heshima yako hujaniamkia sitaki mimi.
Sawa mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba, eh.
Sawa mzee Chembela, kwanza niwape hongera wana Yanga kwa kusimama kidete hadi kupigania kile ambacho mlikuwa mnakihitaji na leo kimeonekana, pengine kimewanufaisha hadi baadhi ya timu. Naam.
Nasemaje? Dar es Salaam Young Africa hiyo ndio lake. Anapoamua lake kufanya, wanafanya bila uoga bila nini. Umeona? Wacha hii kugombea hiyo. Watu washavunja timu yote. Umeona, washafukuza viongozi wote. Lakini jengo liko pale pale na Yanga imerudi tena upya.
Sawa.
Kwa hiyo kugombea usawa ni kawaida yetu. Ndio maana wengi wao tunawaambia sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tulishiriki kugombea uhuru. Umeona, wakakataa. Sasa tumegombea uhuru huu, tumeupata na watu wamenufaika. Umeona? Sasa wao wenyewe watakubali. Hawa jamaa wa 2000 hao. Maana kuna watu wa 2000 wanaopenda penda Yanga na Simba watakubali kujua kwamba Yanga ni nini.
Okay, sawa.
Taasisi gani?
Naona walipiga sana promo, mara wataenda kufanya mazoezi tarehe 14, mara Jumapili, tumeona kimya kimya hadi hivi sasa.
Sikiliza brother. Wewe unaweza kusema kwamba mimi fulani nitampiga hujaniona. Ukiniona ukasema ah, kumbe jitu lenyewe hili nitaliweza mimi. Basi uongei tena, utakaa kimya tu. Sasa ndo sawa sawa na Simba. Simba walikuwa wanajua kwamba Yanga hawataenda kucheza, kwa hiyo wao watafaulu. Umeona hiyo? Na sisi tuliwaambia sisi hatuwezi kucheza kama viongozi hawajajiuzuru. Mwenyekiti kishajiuzuru. Almas Kasongo kasimamishwa. Sisi tunakosaje kucheza? Lazima tucheze. Yaani tamko letu ndio linasema hivyo.
Upo kimya sana, watu wanajiuliza mbona upo kimya?
Hawaelewi. Hawaelewi. Kwanza ile tarehe ile wanaiogopa. Tarehe wanaiogopa. Manake ile tarehe 25 siku ya Jumatano. Umeona hiyo? Tarehe 25 siku ya Jumatano. Mziki huo ndio unapigwa pale Taifa.
Kwa hiyo huenda wanaogopa kama isije kama yale.
Sio yasije na yatakuwa. Paseli lao sio wameliacha uwanja wa Taifa, sisi tumewahifadhia waje wachukue.
Saidi, mna mechi 4 ujue kwenye siku 10. Vipi mnaweza mkahendwa katika hizi?
Nasemaje? Mechi kuchezwa ni jambo la kawaida. Tanzania walicheza mechi na South Africa afu wakacheza tena mechi siku ya pili. Umeona? Kwa hiyo ile ni jitihada ya wachezaji, wako vipi afya yao. Kinachotakiwa afya iwe njema.
Sawa, lakini sema basi na mashabiki pengine wale ambao kuna kipindi waliona kama vile Yanga, washabiki na wachambuzi pia ambao waliona Yanga kwamba pengine wanachokifanya hiki si kitu cha maana, lakini leo watu wengi wanaizungumzia Yanga kwa mazuri zaidi.
Yaani mimi kuna baadhi ya watu nilikuwa nawaambia, naambia hili swala hili baadaye mtakuja kusema kumbe Yanga ana akili. Nyinyi pigeni kelele, lakini mwisho hili swala hili mtakuja kukubali tu. Umeona? Kwa sababu kinachotakiwa mpira uwe sawa. Mpira Tanzania sisi, kwa sababu mimi nashangaa watu wanasema kwamba ligi yetu ni ya 4. Mpira mbovu kama huu. Mimi nasema mpira mbovu, kubebana sana, upenzi mwingi, umeona? Na hautakiwi uwe hivyo. Wewe ukiwa referee hutakiwi kuwa mpenzi sana, na ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa kiongozi wewe mwenye mapenzi na watu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza kwenye media, alisema unapokuwa na watoto 10 basi ujue hao watoto wote baba yao ndo wewe.
Sasa
Akawa hakusikia huyo aloambiwa. Maana watu wa pwani sisi tuna maneno ya kuzungumza zungumza. Mwishoni tena akasema tatizo hili amelitaka TFF. Huyo huyo alikuwa amezungumza amalizo. Mwishoni akaja akasema tatizo hili TFF wenyewe ndo amelitaka. Kwa sababu gani? Kwa mfano mimi namshangaa sana Karia. Karia ni mtu mmoja, mimi nilikuwa namuona mtu mwenye busara, lakini sometime kautia uyanga na usimba. Umeona hiyo? Kwa sababu yeye Coast kaichukua ile Simba kaibeba.
Umeona? Yeye katoka safari baada ya kuuliza kwamba hapa kuna nini nchini kwako. Hata rais akitoka akirudi akisikia korokoro lazima amfuate makamu wa rais. Eh bwana, vipi problemu imekuwaje? Mbona iko na hivi na hivi na hivi? Yule amueleweshe. Lakini hawezi kusema wewe umekosea, umefanya hivi. Haiwezekani. Nendeni mkacheze visinema vyenu. Sasa visinema vyenyewe ndio hivyo sasa.
Vimeshinda.
Vimeshinda. Vimeshinda. Tunaingiza dola sasa.
Lakini sasa tumeona barua TFF kuja kugombea urais na sehemu mbalimbali. Labda unadhani pale sehemu ya urais Karia sana asalie pale pale mwenyewe peke yake?
Mimi niliwahi kuona kwenye mtandao huyo akizungumza kwamba anahitaji kujiuzuru kabla ya uchaguzi. Sasa sijui kama kweli au anaogopa, lakini kuwa kiongozi mmoja ni tatizo. Hapana, hapana kama huyo. Ndio huyo huyo. Sasa ila haipendezi kwa watu, wananchi lazima wapige kula. Umeona, lazima wananchi wapige kula.
Lakini kwa upande wako Rais Karia si anafaa kuendelea kwenye kiti chake?
Mimi nasemaje hafai. Umeona, mimi kwa sababu sio na nasema hafai si kwa sababu yeye Simba, hapana. Ana mapenzi mno. Mimi nasema hafai kwa sababu ana mapenzi mno. Umeona? Mpira kauongoza vyema, lakini ndani ya nafsi yake mapenzi yako mengi. Kwa hiyo kama mtu mwenye mapenzi ya namna ile hatufai. Hatufai.
Lakini sasa kwa namna ambavyo natazama, kuna CEO wa bodi amesimamishwa, mwenyekiti, labda kwa namna ambavyo unajua wewe ni mwanamichezo unafuatilia, kwa namna ambavyo unaona kwenye ligi yetu hapa, mtu gani ambaye pengine akipewa nafasi huenda akafanya vizuri zaidi?
Unajua watu wanaoteuliwa wanateuliwa kwenye vilabu. Mimi kwanza nilikuwa napendelea wateuliwe watu kwenye vilabu vidogo. Wasitoke kwenye vilabu hivi vikubwa. Wateuliwe watu kutoka kwenye vilabu hivi vidogo vidogo. Kwa sababu watu wanatoka kwenye watu wa vilabu vidogo vidogo ndio wanaonewa sana tofauti na watu wengine wote. Kwa hiyo katika uteuzi wateue kwenye vilabu hivi vidogo vidogo. Wateue watu ndio wawe watu wa ligi nini, bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Hivi vilabu vikubwa wanajiona wao ndio wao. Umeona? Miaka yote Yanga na Simba. Simba na Yanga. Yanga na Simba. Umeona? Yule mwenzangu mimi Azam, umeona mwaka mmoja tu ndo alifanya vizuri akapewa bingwa, akaleta jeuri, watu wakamfunika. Mpaka leo hii. Azam ana hela nyingi, lakini timu yake haina mpango wa aina yoyote. Sasa wateue watu. Sawa, watu wateuliwe, lakini ombi langu wateuliwe kwenye hivi vilabu vidogo vidogo hivi. Kama Mtibwa, umeona, siji Prison japokuwa hata wao serikali, siji Pamba United kama watakuwa wamebaki, Kagera Sugar, siji nini, yani vile vitimu vile vidogo vidogo vile. Wawachukue mule watu hapo waje wafungue klabu, yani waambie kwamba hawa bodi ya ligi, hawa ndio watakuwa viongozi.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, mna mechi 4 ndani ya siku 10, zote ni muhimu kwenu. Labda neno la mwisho tuweze kumaliza, mzee Chembela.
Mimi nasemaje? Mechi zote zitachezwa. Prison atakufa kwake na Pamba vile vile atakufa.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji atakufa vile vile. Tubakishe hii ya tarehe 25. Jumatano na tarehe 25 waje wachukue mzigo wao waliouacha pale Taifa pale mwaka 2025. Tarehe 5, tarehe ngapi? Tarehe 25 siku ya Jumatano mwaka 1925. Waje wachukue mzigo wao pale uwanja wa Taifa. Upo mpaka leo, wameuacha siku ya tarehe 8. Upo mpaka leo.
Hadi leo bado upo.
Kwa hiyo nawaambia wananchi wote wa Tanzania waje washuhudie pale Taifa akikabidhiwa mzigo wake Simba.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.